Habari, karibuni. Tunawakaribisha kanda ya kati kwa ajili ya kusikia yale mambo muhimu ambayo mmeyasikia kwenye vyombo vya habari yamejitokeza. Awali ya yote, naomba nijitambulishe kwamba mimi ni nani. Mimi kwenye kanda hii ni katibu wa baraza la wazee, yaani BAZECHA. Kwa majina naitwa Paulo Futui kwa jina maarufu, kwa kanda ya kati, kwa wilaya ninayoishi natokea Dodoma na natokea wilaya ya Kongwa. Awali ya yote nataka niseme haya maneno ambayo nitayasema. Kwanza kabisa, kuna tafsiri imejitokeza kwenye kanda ya kati kwamba wazee labda walikuwa wamekula njama. Kuna hujuma zinatembea kwenye mtandao. Hizi hujuma ambazo amezitoa mwenyekiti wa kanda ambaye ndio mwenyekiti wangu mimi, hili jambo halina ushauri wowote wala hatujaongea sehemu yoyote. Nikanushe kwamba hili si kweli, ni hujuma inayotoka nje ya chama, haihusiani na kanda wala si baraza la wazee. Kanda zote 10 za Tanzania wala hatujajadiliana. Tulifanya mkutano juzi tu tarehe 22, 23 mpaka 24 tulikuwa Singida, lakini haya mambo tumejadiliana kwa uzuri kwa ajili ya kujenga baraza letu. Mi niombe kitu mmoja kwa Watanzania, msidanganyike, msidanganywe na hizi lugha mbalimbali. Hawa ni watafuta vyeo. Sisi Chadema hatuhitaji vyeo vya kupewa bure, tunatafuta kwa jasho na damu. Niombe kwa Watanzania kwamba kilichotokea, yani wala hamna haja kuyasikiliza na msiwasikilize, ni upotovu wa tamaa za watu. Kuna kitu kinatembea ambacho sitofahamu wala siwezi kutoa ushahidi kwamba ingawaje kuna watu wanatoa na wale ambao wamekosa vyeo kwa Chadema wanaihujumu nchi na wanahujumu chama. Tafsiri ya kumhujumu mwenyekiti wangu wana hamu ya kuendeleza Chadema, lakini hawa wanaohangaika kama wanahitaji waje wajisajili Chadema, tunawapokea, lakini hatuwapokei watu wenye nia mbaya. Niwaombe sana Watanzania, naomba mimi mnisikilize kwamba mimi ndio ninasimamia zile hazina, hekima na busara. Ninaomba Watanzania kwamba hatuwaambii kitu kingine. Hizi hazina, hekima na busara huwa tunataka tuzitumie kama wazee, tusije tukashawishika na vitu vidogo ambavyo havitusaidii mahali popote. Niwaombe kwa ajili ya kujenga nidhamu. Hii kilichotokea kwa mwenyekiti wangu, mimi naomba niwakanushe kwamba haipo kwetu kwenye baraza la wazee kanda, hata kwenye mikoa yote ya Singida, Dodoma na Morogoro. Hakuna kitu chochote. Huu ni usaliti. Usaliti huu, namna ya kudhibiti, kuna taratibu zitachukuliwa, na si ngazi yangu wala itakuwa ni ngazi ya juu inayohusika. Wanaojua katiba wataisoma. Msituwekee mitego ya aina yenu mnayotamani kwamba kuihujumu Chadema. Chadema ni mpango wa Mungu, hamwezi kuihujumu na hamwezi kuhujumu Chadema na hamwezi kumhujumu kwamba John Heche kwamba anaweza katumia. Watanzania wanasema ale hela, wao wenyewe wanatoa hela hizo wanazotoa, wala si hakuna aliyetoa na aliyesema kwamba kuna hela yake ametoa imeliwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Hivi kama wewe unahitaji hela, na wewe ingia kwenye mita sema nataka hela, watakusaidia Watanzania.
Naomba kitu kingine ambacho kinahusiana na nchi hii, kumshikilia mwenyekiti wangu gereza, mtu kukaa mwaka mzima, mwaka mzima. Nasikitika kweli, kama kweli wao hawaogopi kitu chochote, serikali hii kama haiogopi kitu chochote, wamwachie Lissu. Kwani mnaogopa nini kwa Lissu? Kwa nini mnamuumiza hivi? Samia, wewe mama, uchungu wa miezi 9 watoto hujazaa. Kama umezaa, mwonee mwenzako. Wewe ulivyoingia madarakani ulikuwa umesema mambo mazuri sana. Kama ile nia ulikuwa nayo, naomba mwachie Lissu, naomba umwachie Lissu, na sio ni tamko la wazee kanda ya kati, mwachie Lissu ndani ya siku 10, mimi nafikiri itaisha. Nadhani baada ya tamko langu hili utamwachia Lissu na atakuwa huru. Niwaombe Watanzania pia tusali, tumwombee Lissu aweze kukaa gerezani kwa kuweza kwa mikiki na kumwombea ili apate nguvu ya kushinda gereza. Mimi niwaombe Watanzania pia kwamba tuisaidie Chadema chama kama walivyoomba kwamba tusaidie kuwezesha baraza kuu ambalo limeitishwa, kila moja kama walivyotoa namba za akaunti, kila moja achangie. Ninawaomba sana Watanzania kwamba tusiwasikilize hawa wenye tamaa. Wapo hata wengine leo wameingia kwenye media, wengine juzi tu wameingia, hata hawajafika mahali popote. Ni nia ovu, tamaa. Mimi niwaombe hizo tamaa ziwatoke. Mungu atawanyosha, Mungu atawaadhibu. Niwaombe sana, kila mnapolianzisha huwezi kuondoa mpango wa Mungu. Kama Farao na wengine wote wameadhibiwa na yale yote, kama Goliati ameuawa na Daudi, Daudi kilikuwa ni kiumbe kidogo sana, na sasa huu ni mfano wa Mungu pia, itaeleweka kwamba tutaenda wapi. Nafikiri niishie hapo, nisiwe na maneno mengi mengi, anayo katibu wangu wa kanda. Naomba katibu uendelee. Asanteni sana Watanzania kwa kunisikiliza.